Hapo hapo shughuli tunayo hatunayo, heko Mwakirunge Welfare, chama chetu tunachokipenda na kukienzi. Umoja wetu ni nguvu yetu. Sauti ya Bendera. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ushirikiano ni chanzo cha mafanikio. Pongezi twawapa wanzilishi wa chama chetu, bega kwa bega, chama chetu kisonge mbele. Mwakirunge Welfare ndo jina letu, kwenye mema na mabaya twasimama. Twamwomba Mola azidi kutubariki, bega kwa bega, chama chetu kisonge mbele. Twajivunia huduma kwa jamii, usalama, elimu na afya bora, uongozi wa sawa na uhaki, bega kwa bega chama.
Bwana, twaja mbele zako wakati wa mchana, umekuwa nasi, umetulinda, umetuongoza mpaka kufikia hapa, ukatuwezesha tukafika salama salmin Bwana. Angalia Bwana, umeona ni vyema kuandaa sherehe hii Bwana. Katika hafla hii Bwana, tukuhitaji Bwana, katuongoze mambo ambayo tuongea hapa, wacha ya kujenga na kusaidiana Bwana. Tupe hekima, tupe maarifa, vile vile tupe usaidizi wako ambao Bwana tutatuongoza katika nyadhifa zetu.
So mimi kwa majina naitwa Mohamed Munga, mimi ni chair wa AGM. Mimi nafanya na kikosi cha Air Force, lakini nilifanya kidogo nikatoka. Sasa nafanya shughuli nyingine tu, lakini bado tumo kwa serikali.
Kwa majina naitwa Lucy Mleka. Nyumbani ni Ngindo, nafanya na KPS, niko Bamburi Police Station, na kwa AGM mimi ni ndo deputy chair lady. Karibuni sana na mjisikie huru.
Habari ya officers. Kwa majina naitwa Ali Mwinga, nyumbani Voroni Mtahe, nafanya na kikosi cha Kenya Navy. Currently niko Mtongwe. Mimi ni committee member wa AGM committee. Karibuni.
Huwa ama kabana huwa bano. Voroni. Kwa majina naitwa Evans Kauto kutoka Voroni. Kikosi nafanya na KDF. Kwa hii executive, mimi niko executive member wa the Mwakirunge Welfare. Karibuni sana.
Voroni. Kwa madzina ndimi Edward Sachi Saga, kwehu ni Manguja. Nilikuwa KDF kila Novemba, lakini sasa nimeretire. Kuna kama miezi kama 6 hivi. Asanteni.
Habari zenu Voroni. Kwa majina naitwa Clayton Lwambi. Warrant Officer 2 retired pia. Huyu ametoka mbele yangu, ni noti yangu tuliandikwa naye pamoja 1990. Tumeserve kama miaka 35 peke yake hapo. Si mnatuona bado tuko na nguvu. Sasa kama wewe ni officer ukianza kula vitu mbaya mbaya utazeeka mapema. Lakini si bado tuko na nguvu, na tunashukuru Mungu kwa kutuweka hai muda huo wote tumekuwa kwa service mpaka tumeretire tukiwa wazima. Nyumbani ni Vifanjoni. Hapa chini hapo kwa mwandani ni kwa babu yangu.
Kwa majina naitwa Ibrahim Baya Mwaziwe, nyumbani ni Mazombani, kikosi ni Kenya Army. Mimi ni based Lang'ata. So usitembee Nairobi, labda pengine kwa mwenye kupita ama mwenye labda pengine anakuja Nairobi anashangaa mahali kwa kujificha kwa siku ama kwa mchana. Ni babo. Labda ni chuka ni muda, lakini muda mwingi ni babo. So Karibuni Madzombani, karibuni Nairobi, maana ndo nyumbani kwa viri kuko Nairobi na Rabai. So nimeshukuru sana kwa kuja kujua wengi. Mi here nahenza sana kumanya Lucy Hemze. Nashukuru sana kumuona dada. Karibu.
Hamjambo officers. Kwa majina naiwa Gilma Jindwa, nyumbani Nkarunguni, Chikosi Jesio Baragoi.
Aya, Voron. Naiwa Steven Malau Jindwa na chikosi ni APS Nairobi.
Habari officers, mimi kwa majina naitwa Eric Mwangala. Mimi nafanya na kosi ya KDF Kenya Navy, niko Mtongwe pale, na nimeshukuru sana kufika kwa hii AGM. Ukija Mtongwe nitafute, tutaonana. Karibuni sana.
Habari ya kushinda. Kwa majina Enoch Wale, nyumbani pale Voroni, nafanya na APS pale Mombasa. Mombasa tononoka.
Habari ofisa. Kwa jina naitwa Charles Ndaka, nafanya na KPS, niko Diani pale. Kuja kule na kutafutia mzungu.
Habari officers, majina ni Benjamin Mwangiri, nyumbani ni kule Mbararani, kazi ni kwa Mombasa Remand, nafanya na Kenya Prison Service.
Habari officers, mimi ni Kenneth Chengo, nyumbani ni Mbararani, nafanya na KDF, niko located Embakasi.
Okay, hope mko poa. Naitwa Rajab Iha, kwehu ni Madzombani Army, na mimi ni former chairman wa Mwakirunge Officers Welfare.
Habari ya saizi, kwa majina naitwa Halid Ndoro, hapa ni home ground, nyumbani hapo juu. Nafanya na KWS Nyeri, Aberdare National Park.
Salamu alaikum. Kwa wale wengine, mabana ya Bwana iwe na nyinyi. Kwa majina naitwa Omar Mzungu, nyumbani Mwakirunge, kikosi KPS, niko Bamburi. Leo simjui Lucy, lakini nimemwona.
Habari zenu wote. Habari tena. Kwa majina naitwa Mathias Dena, nyumbani ni Voroni Mpajuni. Kama mnasikia Voroni Mpajuni, hapa ndo nyumbani. Kwa kazi nafanya Juja Weighbridge, kwa hivyo tuendelee vizuri.
Hamjambo. Kwa majina naitwa Dickson Chula, ni wa Voroni mino, GSU Ruiru.
Habari zenu, naitwa Bryson, nafanya kazi Shimo la Tewa, Kenya Prisons.
Naitwa Charity Isa, KWS Shimbai. Nyumbani ni Mwakirunge kwa Mzee Harrison.
Habari zenu. Kwa majina ni Steven Mwinga, home ni pale Mitedi, Kenya Navy, currently Mtongwe.
Voroni kwa madzina iwaeda Munga, nyumbani ni Mitedi Mafimafu, naenda Kenya Army, naenda Mariakani Barracks.
Yes, habari zenu. Kwa majina naitwa Peter Jimbi, niko Kenya Army na niko Lang'ata Barracks. Niko na huyu mzee hapa Ibra.
Sasa hii kwa majina naitwa Peter Wale, nyumbani ni Dzanikeni.
Nafanya na Kenya Army. Base yangu ni Garissa Modika. Mwenye atakuja Garissa Modika hapo anitafute.
Habari yenu, kwa majina naitwa Martin Saa, nafanya na Kenya Army, niko Kahawa Barracks. Nyumbani ni Marimani Gandini.
Habari zenu, majina Moses Mzungu. Kwehu nivo tsini baba kuna hiwa yuhadha kwa bandani huyu kuko ndo kwehu kazi prisons Shimo la Tewa.
Habari zenu, kwa majina naitwa Salim Ngao, nyumbani ni hapa Mitajeni hapa chini, nafanya na KPS Wajir County.
Mambo vipi? Uko poa? Voroni. Kwa majina naitwa Peter Mnazi, KWS Lamu, nyumbani ni Marimani Mwandeje.
Habari zenu, mimi naitwa Culture. Nafikiri wengi mwanifahamu. Sikia mtu wa utamaduni ni mimi, Culture. Sawa sawa. Mimi niko kazi one term. One term ni Watamu, one term, Watamu. Tumekubaliana? Niko huko, lakini nyumbani hapa hapa. Kwangu ni hapo nyuma tu, hapo chini ndio nyumbani. Sawa sawa. Asante.
Hello. Habari zenu? Naitwa Steven Jindwa. Nyumbani ni Mwanza Aro, Kenya Air Force, currently MAP. Moi Air Base.
Habari officers. Kwa majina naitwa Renson Zoka, nyumbani Bagamoyo. Nafanya na huyu mwenye amenitangulia, Kenya Air Force Moi Air Base, Eastleigh. Mimi nimekuja kama guest ama tuseme nini sasa, kwa sababu siko kwa hii group yenu, niko kwa ile group ingine ya Mwawesa. So nimekuja kuwaibia siri, nikitoka hapa nione vile mnafanya, alafu pia nikaendeleza ile side ingine. I think mmenikaribisha.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Festus Katama. Mimi ni mtu ya Alpha Papa boda ya polisi Garissa. Nyumbani ni hapa Mitajeni. Haya, nasema wale wageni wote wenye wamekuja mkaribie hapa, mko nyumbani, mjisikie huru.
Habari zenu, kwa majina naitwa Faith, kwetu ni Voroni, nafanya na Kenya Prison Shimo la Tewa.
Habari zenu, majina Mwanamisi Iza, Kenya Forest, Kwale, natoka Marimani Nguu Tatu. Mimi ni executive member na pia ni AGM committee.
Nafikiri tumemaliza kwa Mungu awabariki sana. Gonde gonago ni manja sena, lakini ili chani ndokole chidogo tu. Mimi naongea na kuna watu wanaongea pale. Na mmoja andike noise makers hapo. Sasa jamani, katika maisha ya kuwa askari kuna vitu muhimu ambavyo mtu lazima observe. Kitu cha kwanza, ukiwa wewe ni askari mpya, maybe uko na labda mwaka moja ama miwili, kuna vitu mpaka ufocus, kwa sababu una matamanio mengi na matamanio mengi, lakini kuna vitu mpaka uangalie. Sana sana most of the guys ambao walipitia mikononi mwangu, kuna neno moja nilikuwa nikiwapa mimi, nilikuwa nikiwaambia kwamba maisha ni mafupi. So kuna ka terminology kanaitwa PMYM, panga mambo yako mapema. Panga mambo yako mapema. Inamaanisha nini? Kwa mfano, mumeingia intake moja, mko kama watu sita, mnajiza tafutana watu kama wanne, mkashikana, maybe mkaingia kwa sacco moja na Na nyinyi mtakuwa guarantors wa kila mmoja wenu, na muende hivyo mpaka mwisho wa. Kitu cha pili, hizi pesa ambazo labda utaweka SACCO kwa sasa hivi, labda utaona kwa njia moja ama nyingine ya kutafuta loan ufanye mambo yako, but in the real sense, wakati umeretire pesa haziji mbio mbio vile unavyofikiria. Weza kaa hata 8 months huna hata ndururu. So hizi pesa ndio zile ambazo utachukua uweke kwa account utumie. Kitu kingine ni wakati unatafuta ubavu wako wa pili. Atuanja chala muche wenda kutana na msichana diskoni yuajibebea, kumbe abeba mashaka. So it's good uwe very careful wakati unatafuta bibi, kwa sababu huyu bibi ndio yule mtaishi naye mpaka siku ile Mungu atakuhitaji. So kuna mambo fulani fulani hapo ambapo lazima mtu awe anaangalia, sio ndo kahale mtu tu vivu zikile, alafu at the end of the day upate wewe ndio unaumia, wakimbiwa hapo, ma frustrations za kujipiga marisasi, vitu kama hivyo. Kitu kingine ni mambo ya nyumbani. Wengine hatukubahatika, maybe umezaliwa alafu wewe peke yako katika family ndio umepata kazi, wengine hawana. So hapo napo paka uwe very careful. As much as pesa yako inahitajika kufidia familia, wewe mwenyewe usijisahau, kwa sababu ukijisahau itafika mahali watoto wako wamekuwa wakubwa na mambo mengi wewe hujafanya. So kwa kifupi tu, kitu cha kwanza, make sure una kibanda nyumbani, hata kama ni cha rumu mbili. Kitu cha pili, make sure huko mahali sijui unaweka pesa zako harambee, unajiwekea na sensa, tunafikiria mambo mengine hapo, maana undazohale munche uvyale anyana ndarithini, kwa sababu mashamba ya urithi kusema la haki sahihi ni shida tupu. Watu wanatemana, watu wasingizia na uchawi. So ni muhimu haya mambo muyazingatie sana. Okay? Kitu cha mwisho, uwe na nidhamu. Kuishi katika forces si rahisi, kwa sababu unakutana na challenges mingi sana. Apart from mambo yako mwenyewe ambayo yanakusukuma, kuna misukumo pia ya kikazi. Sometimes unakuta unapata challenges mpaka unashindwa sasa utaanzia wapi, but mimi nina hakika mahali popote pana organization kama hiyo kapakosa tumia irahamu. So utakuta mtumia mwenga usagala naye itsumwambire matatizo yako. Once umemuelezea pia ni kama una offload nini ile ni kama unapunguza ile impact ya ile shida. Naona? Oye chairman, so dakika 5 zisira, maana mambo ni maji. Kwa hivyo jamani, si rahisi, lakini ni muhimu uwe na nidhamu. Naona? Maana hii kazi ina challenges mingi.
Ile tu kuna points ambazo nitasisitiza hapo. Amesema mambo ya kujipanga mapema. Once umeingia hii kazi, unajua uko na miaka mingi, unaona uko na miaka mingi ambayo utakuwa kwa hii kazi. So utasema, kama ni kujenga nitajenga huko mbele mbele, wacha ni enjoy kwanza. My friend, utakuwa unajikoko. Once ukiingia hiyo kazi, anza tayari kujipanga hapo. Kama ni kuekeza pesa kwa Harambee SACCOS, unaanza mapema. Usije ukakaa mpaka umemaliza miaka 10 sasa ndio useme, wacha niingie kwa SACCO, Harambee SACCO. Wakati huo utakuwa ungekuwa umeingia mapema, ungekuwa sasa hiyo ni kuchukua maloans na kujiendeleza. Lakini sasa ukisema unaanza kuenjoy maisha kwanza ndio uje uingie baadaye, hapo tayari umeanza na wrong foot. Kitu kingine, mambo ya kujenga. Once umeingia hii kazi, anza tayari kujipanga mambo ya settlement. Mahali utakaa ni wapi? Kama ni kashamba, ukiingia kwa hiyo SACCO tayari after kitu kama 3 years unaruhusiwa kuchukua loan. Chukua loan, nunua mahali utajijenga tayari. Usiseme ati utakuja utajenga baadaye ama nini. Once ukianza mapema ndio mipango yako itakuwa inaendelea. Ukimalizana hii kununua shamba, next ni kujenga, next unaenda na mpangilio. Sio kusema ati unakaa kwanza alafu ndio baadaye uje uanze.
Utaona hiyo miaka imebaki kidogo na huwezi fanya vitu zote kwa wakati mmoja. Jambo lingine pia ni mambo ya kwa wale ambao hawajaingia insurances ni muhimu. Sasa hii mambo ya medical imekuwa very expensive. Mambo ya medical imekuwa very expensive. Kwa wale wenzetu wa KDF iko insurance ile inaitwa DEFMIS, Defense Forces Medical Insurance Scheme. My friend, kama hujawahi ingia hiyo, ningekuadvise uingie. Ningekuadvise uingie. Kuna wale wenzetu wakati ilianza mimi nikiwa Memorial. Mimi by the way ni mtu wa medical, ni nurse. Hii program ilianza, hiyo mambo ya insurance ilianza nikiwa Memorial hapo kitu 19 94 95 hapo. Na watu wengi wakapuuza, wakasema hapana, hii kitu watu ni wakubwa wanataka kuja kukula hiyo pesa. But iliendelea hivyo, watu wale waliingia walikatwa pesa kidogo. Group ya kwanza wale waliingia walikatwa 60, around 60, 63 ama 67,000 peke yake, na ndio hiyo mpaka saa hii yeye familia yake wana enjoy hizo benefits. Kulipa tu mpaka unalipa kidogo kidogo mpaka ikifikia 67,000 umemalizana hiyo sasa una nini, wakati ukija ukienda retire unakula hizo benefits. Wale wengine alikuja kaingia baadaye, kuna wengine alikatwa 100, 1100 and around 135. Sasa hii wale wanaingia uzuri, wakiingia kwa training tayari wanaingishwa huko kwa sababu iko muhimu. But kuna wale ambao walipuuza huko nyuma, sasa hii my friend wanasuffer. Mimi nimefanya post ya nini yangu ya mwisho nilikuwa DEFMIS hapo Nyayo House 19th floor. Nimefanya hapo 2 years. Nimeona watu wagonjwa wakiteseka. Wengine wamekuja hawakuingia wakati huo, wanakuja wanalalamika wanataka kuingia saa hiyo.
Tukuwe na meeting moja kidogo. So kama vile mmeelezwa, mimi ndo nilikuwa former chairman kwa wenye pengine hawakuwa na hatujawahi onana in short. Najua ya kwamba almost everyone here anajua jina langu Rajab Iha. Lakini kuna wengine pengine ilikuwa hatujawahi onana including hata huyu Munga hapa. Tumekuwa tukiongea sana kwa mtandao, lakini ile kuonana one on one ilikuwa bado hatujaonana. So Mwakirunge Officers Welfare iko na historia. Hii I think ni AGM ya nne kama sijakosea. So kama hii ni AGM ya nne, basi inamaanisha hii welfare iko na kama 4 years saizi as we talk. So tumetoka mbali, tuko mahali saizi, lakini si mwisho, bado kuna mahali tunaelekea. So at the beginning I think tulikaa chini tukaona kuna need ya sisi kama maaskari court in court kukua pamoja. Ukiangalia zamani watu kidogo walikuwa wameachana. Mimi nilipokuwa nakuwa kidogo anasikia tu ni makonde tu, ngumi, tuani, vitu kama vivyo, kupigana vichwa sana no James hao. Sasa imekuwa James walikuwa wanapigana vichwa, lakini nasema like hiyo time yao sasa kulikuwa na hiyo tu ila yani who is who, ambao hiyo tulikuja tukakaa chini tukasema hapana, hatufai tufuate huo mkondo. Tukasema kwamba kuna need ya sisi kuja pamoja. Kwanza tukasema malengo yetu, then kwa hiyo katiba yetu tukasema ya kwamba malengo yetu ya kwanza kabisa ni sisi wenyewe kujuana kwanza, kusaidiana. Hata ukiona pale pengine mzee Clayton pale ameshikwa mashati, niwe ndio msaidie, sawa? So ile kusaidiana, ukiona pengine mzee Clayton amelemewa pale, unamsaidia hata kama ni kimawazo, in all aspects. Ikale sasa ni sasa sisi tunasaidiana. Hiyo ndio tukasema ni lengo letu la kwanza. Kakakaa kidogo tukasema hai make sense sasa iwe tu tunangoja mpaka tuseme mmoja wetu apatwe na msiba ndio sasa tumsaidie. Tukasema hapana, Kuna need ya kwamba pia jamii tuiangalie, na jamii, tukisema jamii tunaongea community as a whole. Hiyo idea kidogo, kuna wenye haikuwa rahisi before kila mtu akubali, lakini tukasema so long as we are coming from Mwakirunge, lazima we give back to the community in any way that we can. Ndio maana kwa hiyo katiba bado kuna hiyo aspect ya giving back to the community, sawa. So of course tumekuja hiyo time bado tukakaa chini tukafikiria tu some projects zenye tuliona sisi kama Mwakirunge officers tunaweza tukafanya kulingana na uwezo wetu. I think project ya kwanza ni hiyo, kuna sheds tulijenga, kuna tournament yenye tulikuwa tumeandaa, lakini kuna mahali kidogo ilifika kukakuwa na some challenges, haikufika mwisho. Lakini hiyo lengo letu ilikuwa ni kujikurubisha na vijana, kukua karibu na vijana, ndio tuwaeleze vitu vya sisi tunaona pengine kama kidogo wanaelekea njia sio, tuelekezane kidogo hiyo time. Tukapeana pia sanitary towels. Can remember mimi mwenyewe niliwahi fika hapa Mitajeni. The first time nilikuja hapa ilikuwa ni kupeana sanitary towels kwa mtoto. Personally sitakuwa hapa sitakuwa na nyinyi mpaka mwisho. Kuna program nyingi sana. Leo before nikuja hapa nimechelewa kidogo. Nilikuwa nimepanga kuonana na machifu Mwakirunge, Mwawesa na Maunguja location pale Cheupe. Hala I think wenye tulikuwa na wao kwa hiyo gari niliwa divert kidogo, kaenda huko kidogo. So mimi I feel like kuna need ya sisi kwanza kufanya kazi na hao viongozi wetu. Tusiwaache. Kama kuna sub chief pale pengine ako na issue, security issue, inaweza kuwa hata kama kwa mfano ni vijana kwa mfano wameanza kutengeneza kuna special gangs ama kitu kama hiyo kutarget watu, kwa mfano pale Marimani na sub chief pale ameraise, na ukiangalia hao vijana ni watu ambao wewe mwenyewe unawajua, mbona usiongee na sub chief, mbadilishane kidogo mawazo, muone vile mta arrest ile kitu mapema.
Eleza jina, kikosi chako na nyumbani ni wapi, na kama kuna mawili matatu waweza ukasema.
Voroni. Voroni ke. Hamwazima. Okay, kwa majina yangu naitwa Lilian Katama, kwetu ni hapa tu. Ukitoka mji huu hapo ndo kwetu. Kwetu kwa kuzaliwa. Leo kwa kuzaliwa, kwa kuolewa napo chini hapo. Kwa kina culture. Shemeji yangu yule. Sasa kuna kura mimi na anachipu kwenda kare kwa gari. Ha tu. Okay, mimi nikaja polisi. Niko Makuba Police Station. Mimi tu naomba tu tuzidi kuwa pamoja, tutembee pamoja. Usiache nyuma kutembea peke yako. Ukitembea peke yako utaweza, lakini ukitembea mwenzako, at least mtu anaweza kukusaidia. Kwa sababu mazuri sawa utapanga, lakini ile mabaya kunataka panga kaza ghafla. Lakini shida na mzi ya kufuta machozi. Kisha nenda kabaha. Karibuni hapa jeni sena.
Asante, huyo anaitwa Lilian Katama. Asante.
Voroni. Wazina ni wa Salvina Dzombo na Msajeni. Ambo ni arihe ni kwa mcharo. Haya. Jeshu. Ni headquarter Nairobi.
Mshamsikia. So ukienda Nairobi GSU headquarters usikose kwa kulala, atakutafutia.
Haya, hamjambo. Niwasalimie tena, hamjambo. Mi kwa majina naitwa Lemi Mwanje Kudunda. Nyumbani ni Marimani. Kikosi ni Army, Military Police, lakini kwa sasa niko wanaitaje Kenya Meat Commissioner. Oh, Commission ya KMC Kibarani pale. Poleni tumepita lakini bado haijaisha. Si ndio? Hii mambo ya manyamanyama sasa hii mngekuwa mliniona mapema.
So mimi kwangu ni kushukuru mwanzo Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi hii tukiwa sote ni wazima, na pia katika kulifanikisha ama kufanikisha siku ya leo. Kwa kweli mimi ningependa kuwashukuru sana kwa sababu kati ya wale wanaoweza kusema kwamba hii chama ni ya maana, mimi ni mmoja wao. Nimeona hii umoja umuhimu yake, kwa sababu kwa kweli mimi ni mmoja ile ilinipata na mlisimama na mimi kama ndugu yenu, mlilia na mimi, na pia zaidi ya yote mliniheshimisha, kwa sababu katikati iko siku utaona umuhimu wa hii chama. Sawa sawa, ndugu zangu. Wacha nisiwe mwingi wa maneno, niachie hapo.
Habari zenu. Basi nami pia na niliyesimama hapa nataka kujitambulisha. Mimi naitwa James Dosho kutoka kijiji cha Mazombani huko karibu na baharini huko Kamba Chombola. Sisi ndo wa kwanza kuna handra postmortem kwanza, alafu tuwaletee pande nyingine. Kikosi ni Army. Nafikiri ni mara yangu ya kwanza kujipata kwa hii AGM. Nimetamani sana, huwa naona kwa picha lakini sisi wote ni askari, tunajua kusudi ni gani. Ni ngumu sana kujipata hivi. In fact, tunafaa kushukuru kama sisi wote tuko hapa na ni askari. Basi labda ni kusisitiza tu tushirikiane, tuendeleze ushirikiano kwa sababu palipo na mmoja, wawili, watatu, tukishirikiana, of course tuta overcome whatever challenge ile tumepata.
Ndugu zetu na baba zetu ambao wanastaafu, tukasema tutafanya nini, tutafanya nini. So hilo tuliweke kwa ajenda yetu, tutalichambua. Namba mbili, kuna AGM specific dates. Hapa kulikuwa kumesemekana za Disemba kidogo zina mushkil, so tunaweza angalia kama tunaweza tengeneza. Wajua vile tumekaa tayari hivi hapa ndo tunaweza toa maoni na tuamend hiyo katiba hapa. So mjue yale tutakayoyazungumza hapa, tukitoka hapa yale tuliyozungumza hapa ni sheria, sawa sawa. So kuna hiyo story ya AGM dates, alafu kuna perennial defaulters. Hao perennial defaulters ni wale watu ambao, hii ilikuwa imepeanwa na Evans Kautu, nadhani nitampa nafasi ataielaborate vizuri hiyo point yake. Haya, kuna issue ambayo ilikuwa raised na Martin Mboga, purchase of group laptop, ambao tutakuwa tunaweka mambo yetu, tuna save hata after 10 years, si mambo ya kuandika andika makaratasi, baada ya muda kidogo pengine kitu kimpotea. So tulikuwa tuna suggestion ya kwamba group tuweze kupata laptop yetu ambao tutakuwa tunaweka mambo yetu, hata hawa vijana ambao wanaingia sahihi after 10 years coming, pengine Mwinyi atakuwa ameenda retire kama kina Bankwe kina Clayton pale, lakini wale vijana watakuja wajue ni nini sisi tulifanya mwaka fulani. Haya, point nyingine kuna scorecard yetu. Scorecard yetu hii tunataka tujue tumefaulu wapi na tumeanguka wapi. Our progress since we took over as the, hii sasa ni ya executive. Hii mimi ndo nitaiongea ikifika wakati wake. Alafu ikasemekana kila memba au anaweza pewa hard copy ya katiba. So any member akiingia au anaweza kupata hard copy ya katiba. Alafu ikasemekana kunatakikana kuwe na logo ya MOW, kundi letu tuwe na logo. So hiyo tutaichambua. Alafu nyingine ikasemekana mambo ya extension of 10 days payment period ya contribution. Kuna watu walikuwa na request kama inawezekana iwe zitaongezwa hizi siku za kucontribute. Alafu kuna nyingine nimeelezewa sahi hapa, kuna group motto ile Kama people's power ni fire, si fire, nini nini, vitu kama hiyo. Tutafute moto yetu ambao hata mtu akija kisimama hapa anapeana kwanza pressure, alafu sasa anaanza kuongea. Nadhani pia hiyo si mbaya. Alafu kuna nyingine nadhani zile zilikuwa zimepeanwa na executive ni hizo, but right now it is an open forum. Yoyote yule ambaye ako na wazo lake, suggestion, maoni, nini, hapa hakuna mtu hati kusema ati wa kufungia. Huchizo chisagalaza vivi nikala hosini huwazi. Usisema ati honda gombariri simanya nikale kote dikala a hapa twasema, kwa maana kila kitu kile tunaongea hapa. Karibu secretary, japo umechelewa, kaa huku kwa executives. Huyo ni secretary wetu wa AGM, na uje tayari hapo, uje ujitambulishe alafu ukae. Kuja kaka, uje ujitambulishe alafu ukae.
Amani ya Bwana nawasalimia. Hamjambo. Kwa majina naitwa Athman Mfungizo, mimi ndo secretary. Majority hapa nafikiri hatujuani unless wale labda tulisoma nao, wale labda ni relatives. Mimi nyumbani ni Mwakirunge hapa Mikomani ama kwa Jego kama mshasikia. Lakini upande huu wa Rabai labda Kazole hapo ndo kwake na mama yangu hapo. Kusoma nilisoma Mwakirunge nikamalizia tena Unguja. Kwa hivyo poleni, nimechelewa, nilikuwa na some emergencies kidogo, lakini muhimu ni kufika. Tuko pamoja. Kazi mimi niko Astu. Niko Astu. Nilitrain GSU, nimekuwa attachment DCI kidogo, tukaenda Astu, sasa hii tumerudi APS. Astu sasa iko under APS, lakini cha muhimu ni take home. Ha? Astu in full inamaanisha anti stock theft unit. Asante.
Asante bwana chairman. Mimi sina la kuongeza ama la kutoa, bali nataka yale yaliyosemwa from number 1 to number 7 tukae chini sisi sote tuweke kichwa zetu pamoja na tuamue. Tukishaamua tumeamua. Yule ambaye yuko West Pokot ni hivyo, ambaye yuko Nairobi ni hivyo. AGM ameamua kwamba retirees, kuna iko wengine hapo wanasema nini, group moto. Ukija hapo useme chemi chemi, ah, basi leo imeamuliwa ni chemi chemi.
Ile keki kama ingekuwa na sukari haingekuwa tamu. Ah, chairman.
Wazee wako wawili kujeni.
Ladies kidogo hapo pia muonekane.
Wazee wetu wawili.
Kama kanda kanda. Soka.
Role model wetu.
Ni soka kiwasa. Hapa siko kwenye wewe.
Wa AGM nao wazee wetu wawili. Mwachilie hiyo nyimbo. Sasa jenda sina nini, nilikuwa nimempa hiyo nafasi naye ameingia mitini.
We. Lucy ba Grachicho.
Tukipenda na kukienzi umoja wetu, nguvu yetu, sauti ya bendera, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, ushirikiano ni chanzo cha mafanikio. Pongezi twawapa waanzilishi wa chama chetu, bega kwa bega, twaomba Mola azidi kutubariki, bega kwa bega, chama chetu kisonge mbele. Twajibu elimu na afya bora, uongozi wa sawa na uhaki, bega kwa bega, chama chetu kisonge mbele. Mitajani hadi Kinung'una, Igipikani yote na Marimani, tumeunganika kwa pamoja tusonge mbele, bega kwa bega, sisi sote tusonge mbele. Watoto kote hadi Voroni, Mangoja mpaka
DJ watubwaga.
Furahia, tumeunganika, lengo letu tusonge mbele. Mwakirunge Welfare, chama chetu twakipenda, vigelegele na shangwe, chama chetu twakipenda, tushikane kwa mikono, tusakate pamoja na uhaki, bega kwa bega, chama chetu kisonge mbele. Msajani hadi Kinunguna, Igirikani yote na Marimani, tumeunganika kwa pamoja tusonge mbele. Ngotatu kote hadi Voroni, Manguja mpaka Matombani na Bagamoyo, sote twafurahia, tumeunganika, lengo letu tusonge mbele. Mwakirunge Welfare, chama chetu twakipenda, vigelegele na shangwe, chama chetu twakipenda, tushikane kwa mikono, tusakate pamoja. Mwakirunge Welfare, chama chetu twakipenda, vigelegele na shangwe, chama chetu twakipenda, tushikane kwa mikono, tusakate pamoja. Sikia utamu hapo hapo, eko kwenu washikadau wetu kwa ukakamavu na uongozi bora, Mwenyekiti Rajab Biha na msaidizi wake Paul Suma, katibu Manston Boga, weka hazina wetu Festus Katama, dada Lili na Riziki, kongole kwa kazi nzuri mnayoifanya, bila kumsahau katibu mratibu Mohamed Gome na wanachama wote wa Mwakirunge Welfare. Weka mikono juu, mikono juu, weka mikono juu hapo. Chama chetu twakipenda, vigelegele na shangwe, chama chetu twakipenda, tushikane kwa mikono, tusakateni pamoja. Mwakirunge Welfare, chama chetu twakipenda, vigelegele na shangwe, chama chetu twakipenda, tushikane kwa mikono, tusakateni pamoja. Shughuli tunayo heko Mwakirunge Welfare, chama chetu tunachokipenda na kukienzi. Umoja wetu ni nguvu yetu, sauti ya bendera. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, ushirikiano ni chanzo cha mafanikio. Bega kwa bega, chama chetu kisonge mbele. Mwakirunge Welfare ndo jina letu, kwenye mema na mabaya tukisonge mbele. Mitajani hadi Kinunguna, Digirikani yote na Marimani, tumeunganika kwa pamoja tusonge mbele, bega kwa bega, sisi sote tusonge mbele. Ngototo kote hadi Voroni, Manguja paka Matombani na Bagamoyo, sote twafurahia, tumeunganika, lengo letu tusonge mbele. Mwakirunge Welfare, chama chetu twakipenda, vigelegele na shangwe, chama chetu twakipenda, tushikane kwa mikono, tusakateni pamoja. Mwakirunge Welfare, chama chetu twakipenda, vigelegele na shangwe, chama chetu twakipenda, tushikane kwa mikono, tusakateni pamoja.
Mafanikio. Pongezi twawapa wanzilishi wa chama chetu, bega kwa bega, chama chetu kisonge mbele. Mwakirunge Welfare ndo jina letu, kwenye mema na mabaya twasimama, twamwomba Mola azidi kutubariki, bega kwa bega, chama chetu kisonge mbele. Twajivunia huduma kwa jamii, usalama, elimu na afya bora, uongozi wa sawa na uhaki, bega kwa bega, chama chetu kisonge mbele. Mitajani hadi Kinung'una, Digirikani yote na Marimani, tumeunganika kwa pamoja tusonge mbele, bega kwa bega, sisi sote tusonge mbele. Ngotutu kote hadi Voroni, Manguja paka Matombani.
Simon Mwinyi, mi nyumbani ni hapa chini tu, mkiwa hapa kwetu ni hapa chini hapa Mwakirunge. Kazi niko Kerugoya. Nilitoka Kiambu mwaka huu nikapelekwa Kerugoya, Kirinyaga County. So wewe ukija huko Kerugoya, wewe nishtue, utakula mchele kwa wingi huko na baridi imejaa huko. Utakula huko. So mimi niko huko siku hizi. Nachukua fursa hii kwa niaba ya chairman mwenye hayuko, I'm the deputy chairman of the group. Kwanza mimi nitasema asanteni sana members nyinyi wote wenye mmefaulu kuhudhuria mkutano wa leo. Najua si rahisi, kulikuwa na vikwazo vingi, mara hakuna sijui nini, hofu sijui nini, lakini nashukuru the number yenye imekuja leo si mbaya. Though I was expecting over 30 members, lakini naona wengine wao waliandika majina na hawakuattend. But kila kitu ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. But kwa nyinyi mlio attend, nasema asanteni sana. Mmefanya siku ya leo ikawa siku ya maana sana. Kwanza nitaanza na mambo ya group. Nadhani tunaelewa motto ya group yetu kama Mwakirunge Officers Welfare. Motto ya Mwakirunge Officers Welfare ya kwanza ni kusaidiana sisi kwa sisi. Hilo jambo our former chairman hapa Iha Rajab amelitaja na mimi nitalitaja. Kule Mdengerekeni, nikienda kule kama ni issue ya officers wa Mwakirunge Welfare, mimi niko nyumbani. Nikienda Mbararani niko nyumbani. Hilo ni jambo moja la maana sana ambalo hata kila mahali sisi tukiongea kama Mwakirunge Officers huwa ni mfano wa kuigwa. Si rahisi hata tupate walimu wamekaa kama hivi, hati mwalimu ametoka Kivukoni huko chini huko kabisa, huko Mazombani huko chini, na mwingine ametoka Mbararani huko chini, wamekuja wamekaa pamoja hivi, si rahisi. Hii yote ni through mkono wa Mungu na sisi kujitolea. Na mimi kama kiongozi wenu ninawaomba moyo huu ambao tuko nao tuuendeleze hivyo hivyo. Jali mwenzako. Mimi niko Kerugoya, wewe umesikia kuna shida Kerugoya, mtu wako pengine ametembea tembea kule amepata shida, nipigie niambie, kaka, kuna mtu wangu hapo, ona vile utanisaidia, tutasaidiana. The same huko huko Migori, nimekupigia simu, saidia mwenzako. Tusaidiane sisi wenyewe kwa wenyewe. Hata issues kama hizi za juzi zilikuwako zinaendelea za kuandika vijana. Ukiwa na chance ya kuwa unaweza andika kijana mwenzako, najua wengine wetu hapa tuko na hizo nguvu. Andika. Nimekuja nimekuambia bwana, niko na mtoto wangu hapa kando hana kibarua, na mtoto amepata zile marks zinatosha kuingia uaskari. Saidia mwenzako.
Usichukue hiyo advantage hata unaona mwenzako amekuja na wewe uko na uwezo, waanza kumkoni mwenzako. Hiyo si tabia nzuri. Nilikuwa na hiyo complaint juzi. Officer anamwamini mwenzake, wewe unachukua pesa ya mwenzako, unamwahidi utamwandikia kijana, unamruka. Hiyo si tabia nzuri. Officer ni mtu ambaye ako na kitu inaitwa dignity. Wewe the moment unaanza kukopa, unaanza kumkopa Athumani na ukatae kumlipa, hiyo ni tabia mbaya kama askari. Sisi ni vioo vya jamii. Hata kama watu wanaona hata sijui askari nini nini, lakini sisi ni vioo vya jamii. Unajua mtu ambaye anasimama kuchunga wanadamu, eh? Unasimama kuchunga mwanadamu mwenzako ama kuhakikisha mwanadamu mwenzako anapata usalama, wewe ni mtu mmoja wa maana sana katika jamii, eh. Kwa hivyo tusijipake matope officers na vitu vidogo vidogo, Unaona? Tusijipake matope na vitu vidogo vidogo venye havina mwelekeo. We are officers. Na ukikaa mahali kaa kama officer. Hapana kaa mahali unakaa mtu tu, hata watu wakiangalia hivyo wanashindwa, huyu sasa ni askari gani huyu? Eh? Kaa na dignity. Kama ni kuvaa, vaa smart. Kama kula, kula smart. Kama ni activities zako, fanya activities zako smart. Angalia yule mzee ametoka retirement, lakini ukiambia yule mzee ako na miaka 30 utakubali. Amelea afya yake vizuri, amevaa vizuri. Eh? Lakini wewe leo kama kazi yako ni kunywa tu hivi vitu ovyo ovyo huku na kukimbizana na wamama wazee, utakuja hapa hata meno huna bwana. Eh, na wewe ni afande. Eh? So please. Eh, hata mimi sina kwambia, mimi huyu mzungu huyu nani huyu Muhammad tumeandikwa mwaka mmoja mmoja, tumeruka na nduna mwaka mmoja mmoja. Huyu nafikiri alianza huyu Muhammad akaandikwa huyu, alafu mimi nikaandikwa. No, lakini tuangalie vile tuko. Toka kama watoto wadogo kwa sababu gani? Twajitunza. Lakini werero mkala mzika vyovu chochose mbacho chindachira mbele yo wazika tu. Eh? Lakini mwisho takala kijana mtite mwenye wa 35 years lakini meno kuna. Eh? Uchilolo vipi onekana dhahiri ulitumia ra utumiani na umuhoho mtite mwenye. Eh? Eh? Alafu to make the matter worse, uko na salary. So tuchunge hapo. Lingine, huloleni nyumbani asenani. Huloleni nyumbani. Kuza kahazwa kuishi ganaola, kujenga nyumba ganaola, vipatani, hiko likoni hiko, lakini nyumbani na kwa at least ikamsingi. Ni aibu sana sera jambo rizi komborera, hamba ngoja humomborera askari msena, huchifika haho, beta ho hakuchichinga kakuze nyamvula, tenti zizi zala chetu, kahuna hatu takamba haha be utahala ofisa zanzo vambreni sitting room hebu sagalani ha. Chingine wazazi, tuangalie wazazi wenye bado mko na wazazi. Unajua wengine wetu kama sisi wazazi sisi walienda. Lakini uchikala unafabayo na mameyo, usikubali kabisa uwe sayo waishi maisha mazo, walala godoroni, walala tototo, mameyo ye walala lukanzani ama kutini. Eh? Wewe umejenga nyumba nzuri kule town, unaishi maisha mazuri, mamako huku umemwacha yuang'ang'ana na makumbi, yuapikana ndifu. Tachikata jitana kuni, lakini at least in a decent way. Eh? Hata watu wakiona kule nje wanajua huyu mtoto, huyu mama huyu ama huyu baba huyu mtoto wake ni afande. No. So huloleni nyumbani senani. Rinjine ni rito za mroni atumia. Tuchukue loan kwa maana askari kufaulu husizikenge. Hati kukala undarihiwa mshahara ambao ndafaulu kuenda maendeleo ufaulu. Nuhale loan, uchihala loan, hakishera loan, wahendera utwamana. So hale loan hati wendo kapige sherehe. Eh? Hiyo utakuwa ndugu yangu ajipoteza. Wewe chukua loan, kama huna kaplot, chukua kaplot kako. Kama uko na kaplot, chukua loan, jenga hata kama ni milango mitatu minne. Ambao kwa mwezi apart from your salary uko na an extra coin yenye unapata kando. Mimi kuna madam mmoja alikuwa kwa in charge nikiwa mdogo sana. Yule madam alikuwa Mkamba. Huyo mama mpaka sasa namkumbuka. Aliniambia, wewe ni kijana mdogo umeingia kwa hii kazi na nakuona Umetulia kiakili. Fanya hivi nini? Wewe jaribu kabisa kwa hii kazi ya uaskari. Ule mshahara unaopata uwe uko na extra coin ya ule mshahara wako. Ndio in case of anything, hata ukitoka hapa bado utakuwa na mshahara wako wenye umeujitengenezea wewe mwenyewe kando, na ni mshahara wako ule ambao utakula pengine paka uachie watoto wako. So tujaribu kufanya investment, tuchukue loans kama ni SACCOs, ni bank, ni wapi, tufanye investment officers. Through that utakaa officer mwenye uko na adabu zako. Lakini ndakala uombola kuko chiza kuwa zanza kukopa mcheo ziemri chako nyumbani. Ana kazi yani eta kukopeshe. Ama waanza kwenda kwa vijana boda boda ama kupewa tikiti uye kwako chibaruani. Hiyo itakuwa ni sawa kweli? Hiyo si sawa. Hiyo nilikuwa naingililia life yetu ya kawaida. Group yetu ni group na tunashukuru Mungu ime progress kidogo, japo kuna ups and downs, lakini group yetu imesonga kwa maana tumefanya hizi zile miradi tumefanya na tunaona tumefaulu. Mwaka huu haujakuwa mwaka mzuri sana kwetu kwa sababu through those contributions zenye tumekuwa nazo ambazo ni contribution za matanga na giving back to community, tumepata casualties ambao wamekuwa defaulters, na si kupenda kwetu ya kwamba tuache mtu nyuma. Mimi kama kiongozi wenu, mimi huwa nataka kila mmoja nitembee na yeye. Mimi hupenda kila mmoja nitembee na yeye. Vile grupu tuliipata, vile tulikuwa handed over na wale ile kamati iliyokuwa before, na sasa mimi napenda sana tutembee pamoja. Lakini sasa kuna hatu hafika hata sisi here vilongozi kuna kala sasa kahuna otherwise. Unaona, mtu umepewa siku 10, umeongezewa siku za verification. Kama hii ya AGM tuliongeza wiki nzima, bado sili mtu kupatikana. Uchipigirwa simu uwe ndiwe mukalikare wamalohuka nanzio. Wewe mtu ametumia credit yake amekupigia kukukumbusha, wewe anza kumwambia wewe bana sijui mimi hayo maneno. Sasa surely Sasa hiyo effect tumekuwa nayo, hiyo challenge tumekuwa nayo, lakini tutaenda hivyo hivyo. Mimi husema it's better hata utembee na watu 10 wenye wanatembea na wengine than muwe watu 200 na hamtembei pamoja. So sisi tutaendelea kusisitiza watu wawe kwa group. Ikiwa ni mchango unajikaza, kahanambe ana pesa senani chila mwenga na shida. Sisi wote ni watu wa hapa hapa Mwakirunge, hakuna mtu hata ametoka Amerika hapa ama ametoka UK. Si ni sisi kwa sisi tu. Tumesoma hapa sisi wote, tumeishi hapa sisi wote, mapato yetu ni hayo hayo, tayari twajijua, familia zetu ni hivyo hivyo. So wewe kama kuna kitu imetoka kama ni mchango, wewe jikaze. Jikaze uhakikishe unatoa. Ukitoa basi. Na hatuweza tukakaa hata karibu miezi 3 miezi 4 hakuja tokelezea jambo lolote. Unaona? Beto chikalo mulachu sambora mwezi amboka komborere chitu ikagana. Omwezi mjene kakomborere chitu pia ikagana. Uchifikisha miezi 4 hiyo zika contribution mwenga ichombola sanga kare gakukire gara na gara. So hapo kwa uchangaji hapo, ndugu zangu, tuweke maanani sana. Tuweke maanani sana story ya uchangaji. Na mimi kama nilivyowaambia, mimi sitaki defaulters. Defaulters, mtu anaitwa defaulter, mimi huwa sina haja naye. So tujitahidi. Lingine, officer, kuna tendency ambayo si haijanifurahisha, na mimi huwa nasema sijui huwa ni go slow ama ni nini. Kuna kakitu tunakaendeleza ambako mimi hakanifurahishi. Wewe ukipewa responsibility, either umeingia kwa executive ama umepewa AGM ama umepewa giving back ama umepewa any subcommittee. Kama hiyo subcommittee mlikuwa mnasema hapa ya mambo ya inaitwaje, prior contribution, tutaenda tuikalie. Kama hiyo committee kutakuwa na umuhimu wa kuwa tuitengeneze, tutaitengeneza. Na ukisikia umetajwa na executive, wajua sisi watu waka hivi, lakini tunaangalia, tunajua fulani yuweza kafanya kitu. Na mimi niko na ka principle kamoja, Mimi hupenda kuleta wale watu wale wadogo, kwa sababu yule mtoto ako na miaka 3 kwa kazi sahihi, tukimleta tukimzoesha hizi subcommittees, after 2-3 years atakuwa ametosha kuwa executive member wa the whole group. Andahalera nafasi ambayo ninayo, ama takale chairman ama kale secretary, unaona. So the young Turks, wale watoto wadogo ambao wameingia sahihi kwa kikosi na wako sahihi kwa hii group, mjue majukumu mimi nitawapa. Wewe ukiona umechaguliwa kwa subcommittee, perform to your best. Hii story ya kuwa subcommittee imetengenezwa, eh? Subcommittee imetengenezwa lakini wenye wako active hapo ni memba wawili ama watatu. Na imagine committee ni ya watu 12, lakini memba wawili ama watatu ndio wako. Jamani, hapo mimi sipendi. Haina haja niwadanganye, nawaambia wazi. Hapa sahihi wewe ukiwa wewe ni member wa Mwakirunge Officers Welfare, be ready anytime you can be given responsibilities. Na the moment umepewa hizo responsibility, perform to your best. Perform to your best. Usambati mimi siweza, kakunambe kaweza ha. Kala kuweza, ungekwenda training school ndo qualified awambo watosha kuza kwemirira atu nao. Kwa maana kazi yetu sisi ni ya kusimamia watu. Na uko ndo chenda lolwa uchipima akili uchihenderwa kila kitu tuonekana you are sound mind, you can perform. Kwa nini sasa tuje tukwambie sisi tunataka tusimamie AGM ushindwe? Ama tunataka usimamie GBC ushindwe? Goga zigogombwa nika utu haha tamina mina munga mkono. So ati kila siku uongozi basi uko na Simon, uko na Mkomu, uko na Kautu, sijui uko na nani. So anytime wewe unaweza chaguliwa uambiwe wewe ni chairman. Fanya vile chairman anatosha kufanya. Na tukiendelea namna hiyo tutafaulu na riri grupu rindenda mbere na mbere na mbere. Kwa maana kila mwenga chikala responsible. Be grupu samba rindasongera mbere, lakini chikala wekazi one kupewa majukumu badala ya kwenda mbere warukira nyuma here ukamba. Ndakakahenda kokosi. So mimi nawaomba ndugu zanguni tujukumike na tufanye kazi vile inavyostahili. Wewe kama kitu kimetokezea na uko huku nyumbani, usogohe kwenda. Kitu kimetokezea wewe uko off ama uko leave huku nyumbani na kujitolea wa malani ambaye azaendewe na wewe nyumbani. Kama juzi kwa nani, kwa huyu mwanangu huyu Kudunda, we performed well. Tulienda pale, we owned that occasion. Paka wale watu walikuwa wamesimama kwa coffin, paka wale walibeba ile coffin paka kwa grave wa officers. Officers walikuwa wanaserve maji, yani hiyo shughuli yekala ni yao. Unaona? Na vivyo ndivyo ambavyo mimi nahenza. Usende hatu zikwenda msemberera mzee ana shida, wererobe wanza kogoha. Atuko kanda kanda kwenzi kona kwanu ndahendwaze. Wewe nenda pale, shughulika, maliza shughuli, ondoka, enda. Mambo katakala kasira. Ile example tulifanya juzi kwa Kudunda, nataka iendelee hivyo hivyo na tuongeze ile gear. We performed well. Na hata mimi mwenyewe nilifurahi. So progress of the group lazima iendelee, kila mmoja ajitolee kufanya shughuli za group.
Na nafikiri Bwana Simon ameongea mambo mazuri ambayo tukiweza kuungana muungano huu, tunaona zile kazi ambazo mnafanya na mkaona afadhali pia mu extend hii kazi apart from Mwakirunge officers, mkafika pia mpaka huku kwetu. Sisi tunawakaribisha, jisikieni huru. Hata nilipopele notice nikasema wacha waendelee, wako nyumbani, hakuna watu wageni hapo, wacha waendelee. Hao ni maafisa, sheria wanazijua zote, usalama uko salama. Hata nafikiri hata siku ya leo uwepo wenu pia umeleta ka tension kidogo, hata wale walikuwa mbona wanapanga yao hizi sura zikionekana hizi, kuna kale ka spirit kidogo na jamaa zetu, hatuja kwa nolo ndugu mzuri kidogo, lakini kwa masuala ya security mlivyoonekana tu, hata ile alikuwa na mawazo kwamba leo alikuwa anapanga akavamie pahali, I'm sure siku ile amepostpone kidogo, hata kuangalia kama hii hali itaishia vipi. Otherwise this is a good initiative, we really support you.
At whatever time you wish to come, you are very much welcome. Sisi tuko, tushirikiane pamoja. Labda pengine tu niulize, apart from the officers, kama mnaweza ku extend kidogo some other people ambao they are not part of the officers, lakini kama sisi administration, if we can join, it will be much good pia, kama mtaturuhusu pia, maana naona it's a good initiative. Tukija ile karibu, tukiungana na watu wetu, tunataka tuwekale ka spirit ambao kako ka polisi na raia kidogo, kuna kashetani fulani ambao kako ndani yetu na wale watu wetu. So tukija kushirikiana pamoja, tukishirikiana pamoja, nina imani hata wale baadhi ambao wamekuja hapa, ujumbe huu wataupeleka kule. Nafikiri last time we donate some chairs katika shule yetu, so we appreciate so much because wengi wetu we are the product of this school. Nikianzia pale na Paul Tsuma kidogo, japokuwa alienda Mwakirunge, lakini hapa hapa kuna vijana wengi hapa tuko product wa hii shule, so kama tutaiacha tunawaruhusu. So apart from these activities ambao mnafanya, hata tukiwa invite for some activities like prize giving day, naomba you should be willingly support us. Sawa, haijalishi ya kwamba uko na kitu, lakini ule uwepo wako ukija pale, ukija kuencourage kijana wetu pale, atapata kitu ya kugusa moyoni. Mimi nilisoma hapa sahii, nimefika pale ambapo niko sahii kwa sababu ya hapa. So tunawakaribisha, mjisikie huru. Nashukuru pia nilipofika tayari nikavamiwa tayari na sahani ya chakula pale, nashukuru pia nimeshiba. So Mwenyezi Mungu aweze kutubariki tuweze kuendeleza hii hali yetu, tusaidie watu wetu. Kwa jina mimi naitwa Frank Mwachinga, mimi naibu wa chifu Kinong'ona Forodhani. So neighbors wangu ni Mwakirunge, kule neighbors wangu ni Mtwapa, huku neighbors wangu ni Pangani, kule neighbors wangu ni Kambe. So mimi ni rais wa hapa, ni office of the president. So ukija office of the president, so inaanzia hapa, mimi ndio rais wa hii sehemu. So kwa hivyo ndugu zanguni, jisikieni huru, hata mkisema mtaweza kuextend, nafikiri tunafanyia serikali moja sote, si ndivyo? Si ndivyo? Nafikiri hata very soon tutaongezewa wale askari wetu tunasubiri wale wa ngafu, si ndivyo? Ngafu ama the National Government Administration Unit. Hata si maajabu baadhi yenu nafikiri wataruka wengine. Tunawakaribisha mje mtusaidie.
On behalf of Mwakirunge Officers Welfare Association, tungesema asante kwa kila memba mwenye amejitolea kufika mahali kama hapa na kushare na sisi chenye kilikuwa akilini mwake kimawazo, na pia kushare na sisi chenye kilihitaji kupitia mdomoni. Pia wacha tutoe shukrani zetu sisi kwa wazee wetu wawili seniors ambao wametuonyesha kuwa inawezekana. Nadhani sote tukiandikwa tunaambiwa kuretire kwa hizi kazi ni ngumu. Nafikiri kama mimi tayari saizi nimepata challenge. Wajua sisi tukiwa vijana huwa tuna rush things. Tunasema sijui uandiko userve miaka 10, uache, sijui uchukue loan ufanye miradi. Alafu pia kuna ile ukizeeka polisi utaenda wapi? But it's possible provided unajichunga, unaweka Mungu mbele. Tumeona wazee wetu, Mungu awalinde, Mungu awafungulie mbele. Tutembee na wao wakuwe mfano mzuri kama venye amekuwa mfano mzuri kwetu kila siku, kila wakati, kila msimu. Nitoe tena shukrani za dhati kwa wote waliotuandalia chakula ya leo. Chakula ilikuwa tamu, chakula ilikuwa ile ya officers. Very very nice. Evans amesema very very nice, na ni very very nice kweli. Shukrani za dhati pia ziende the AGM committee kwa kazi nzuri yenye walifanya kutuleta sisi hapa pamoja. Manake without their commitment and without their hard work, nafikiri hatungekuwa hapa leo. Tungekuwa tunaenda kupeana lawama huko. Kuna mtu amekosa nyama, sijui nini, sijui nini. Lakini kulingana na mimi naweza peana Function ya leo, thumbs up. Shukrani za dhati pia ziende administrator wa hii area, ndugu yangu Frank. Mimi nilikuwa namjua kama Lucky, lakini sasa hilo ilikuwa lile jina la utotoni. Tunakupa shukrani bro kwa kutupea host ya hapa shule, kwa sababu tuna imani, tunajua kama labda ungekataa bado ingekuwa ni kazi ngumu kwetu, hatungejiforce hapa, hata kama sisi ni watu wa sijui ni serikali usalama, but hatungejiforce. Pokea shukurani, Mwenyezi Mungu pia akubariki. Tutashirikiana. Nimeona umeraise issue ukasema administrators pia tukue tunawaadi. Nafikiri hiyo kitu kwa ile muda wetu, siwezi sema umeongea late, lakini kwa sababu muda wetu wa kujadili matters tuseme ni kama tunafikia kikomo. Hii hapa kiongozi, hii hapa ni tuseme ni kama ni 20% ama 25% ya members wa ile group. Tuta points tume note down, tutarusha kwa hiyo group hiyo mjadala, alafu tutakupatia feedback, kwa sababu kama tuko na lengo la maendeleo na usalama, na sisi walinda usalama, nafikiri sote tunapitia almost the same things, training, nini, maswali na uwajibikaji. Pia ningependa kupeana shukrani za dhati kwa shule kwa kutupatia space hii. Mungu awabariki, Mungu awalinde na watunzie watoto wao. Kwa miradi pia ya next year kama kawaida yetu tutaweka katika mpango, tuko pamoja na wao. Shukrani za dhati kwa mara ya mwisho waende kwa viongozi wa hii Mwakirunge Officers Welfare kwa sababu ya kwa juhudi yao ya kufanikisha huu utengamano wetu. Mwisho kabisa, ningependa kuwasihi officers wenzangu tukue watu wenye kushikamana. Unajua kule kwa Waswahili huwa tunasema kuna kushikamana na kuna kukusanyika. Kukusanyika nafikiri ni ile kama inzi. Inzi wanaweza kuwa wote katika mahali labda tuseme kama ni katika mzoga ama katika nini, lakini the moment umerusha jiwe, kila inzi anaenda direction yake. Lakini sasa tukisema tunashikamana, ile togetherness, let's have the togetherness of the bees. At least kama pengine just in case mtu mmoja anakuwa attacked ama mtu mmoja ama ni area moja pengine iko na shida, sote tuna rush hiyo area kurescue either ni mwenzetu ama ni hiyo area. Nafikiri tulifanya hivyo the same kama tulikuwa na kesi za uhalifu huku Voroni Voroni, Marimani Marimani. Nafikiri hizo tuliact in swift, tukatambua wenye walikuwa na cause hizo inaitwa ni hizo insecurities ama uhalifu, tukawa sit down. Nafikiri pia proper actions zilikuwa taken.